Guy, kingine nilikuwa nataka kuambia, hebu jazeni lile tamasha la Expo. Visa zinatoka sana za Japani, zinatoka sana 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 visa za Japani. Jazeni lile tamasha. Kwenye grupu wamepata tena wengine wawili. Jazeni hilo tamasha kama mnataka kwenda Japani, huu ndio wakati, kwa sababu lile tamasha kuna mambo mengi, nchi mbalimbali, matamaduni. Jazeni, jazeni hilo tamasha kama mkweli mtu mnataka kwenda Japani. Alafu kuna good news nimepata. Kuna Mkenya mmoja nimeongea naye, kwa hiyo na yenyewe nayo tusubiri good news. Kuna mtu mmoja kakutana na Mkenya huko Qatar, ameshafuatilia fuatilia mambo yetu haya anayajua, anashangaa, ameona ile nayo elezeaga ya kuhusu melini, ile ya mambo ya meli. Anashangaa sana Watanzania kwa nini hawako kwenye meli. Wakenya ni wengi sana kwenye meli. Mfano mmemsikia ya Silver Stiron alivyosema siku anafanya alivyoingia kwenye meli ile aliyokuwa anafanya kazi, alishangaa kukuta Wakenya wamo 50, yeye yumo peke yake. Kujaribu kuuliza tatizo ni nini? Tatizo ni CV. Watanzania hawajui kuweka CV. Wao wanaomba tu kazi, hawaweki CV. Na CV unapoiweka unafanyaje? CV unapoiweka jua kuielezea, kwa sababu maswali utakayokuja kuhojiwa yatatoka ndani ya CV yako. Kwa hiyo CV hata kama utaweka ya D2 ambayo ni ya elimu kidogo ya juu, fanya mazoezi ya maswali. Mkifanya mazoezi ya maswali mtapiga kazi sana kwenye meli wote wote, na sio lazima huo umepitia ubaharia. Jaribu tu kuyamudu yale maswali utakapoyamudu kuyajibu. Kwa hiyo sasa hivi tutaanzisha nani kitengo kwenye live yetu au kwenye Google Meeting, namna ya kuwasaidia kujibu yale maswali. Tujaribu kuelekezana, tutatafuta ambaye kidogo ana elimu kidogo kuwasaidia. Kama CV yako iko kwenye level fulani, utajibuje maswali kusudi mtu anaandaliwa maswali. At least mjitahidi tu, hata waingie ingie wengi kule, kwa sababu nina good news, kwa sababu nimepewa website 8. Website 8 ambazo ni za guarantee, ukigusa tu pale ina tiki. Kwa hiyo kazi kwenu, fanye mkao wa kula sasa. Tungoje hizo website nikishamaliza haya mambo nitajua, kwa sababu atazituma baadaye. 8 anasema yani hizi msipotoboa kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo lakini mchawi CV na CV tumeshawaletea mtu wa kuwatengenezea. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe tu mnakuwa mna ule ubaili wenu ndio unasababisha hayo, kwa sababu mtu tunapomwelekeza nenda akakutengenezee mtu CV akujazie afu na link jaza nyingi. Kwa mfano kama hizo meli 8, jaza zote 8, angalia vitengo mbalimbali, meki kama ni cleaning piga, kama sijui kuna nini piga piga. Unaweza ukajikuta unaweka hata website 20 30 moja uchomoi, na ukipata pale ndio hivyo mamilioni 4 5 za kufikia. Kwa utakapopoteza pale ni ndogo, 100,000 au 150,000 au mpaka 200,000, poteza. Jaza CV nyingi hata 20 30, poteza hiyo hela. Lakini unajua unaenda kuneemeka. Sasa wewe mtu hata kama utakosa, lakini umetry, umepeleka CV 30. Lakini mkiwa mnategemea miujiza tu hivi kila siku, wewe tumeweka ka CV kamoja, unaanza kutamba huko Magomeni, nime apply kazi ya meli. Unadunda dunda tu hivi. Kazi ya meli ka CV kamoja tu. Tena cleaning. Anyway, nitakuwa na wasanua tu mpaka na lenyewe tutafanikiwa. Tutafanikiwa hivyo hivyo taratibu taratibu. Kama tunapiga debe kwenye live mpaka watu wanarudisha pesa, tutashindwaje hilo? Msikodoe macho tu, wanarudisha hela, zimesharudishwa milioni 10. Mnacheka nini? Ndivyo hivyo.